Halo, we Waziri Bashe we. Salamu alaikum. We waziri, mimi nataka nikuulize swali moja, kwa sababu naona siku hizi kwa hakika wewe ulikuwa ni hodari sana, ulikuwa mchapa kazi mzuri, hata watu wote wa Tanzania wote tulikuwa tukuamini wewe, tulikuwa tuamini wewe ni mchapa kazi mzuri na una nia nzuri sana na taifa hili. Mimi nataka kuuliza swali moja tu, hivi nyinyi sisi wa Tanzania wa sasa mwatuona vipi? Hivi Tanzania kweli kwenda kukopa pesa, kwenda Japani kwenda kuzungumza kukopa pesa, kuchukua pesa za kununua chakula kweli? Hii ni haki kweli? Mnataka kuwaeleza Watanzania eti sisi tuenda zetu Japani kuchukua mapesa hadi tununue chakula kweli? Tumefikia hapo nchi hii? Mbona mwatucheza shere nyie eh? Hebu tuangalie mfano pale, nenda pale boda zote zile, boda za Namanga, nenda boda za Horohoro, nenda hii hapa Himo, unakutana na malori yanjipanga pale mstari hata hauna mwisho, msururu mrefu, tuwapelekea chakula, tuwapelekea chakula Kenya. Sisi ndio tunaongoza kwa uzia mahindi Kenya, ikaweza kuwasaidia chakula cha kuwafanya waendeshe nchi yao vizuri. Leo sisi tumekuwa twendete watu raghai mwanda mambia unaenda chukua pesa Japani kwa sababu ya kutumia chakula. Hana yale malori mnaopeleka Kenya, zile ni nini zile? Michanga ile? Ama si mahindi yale? Si maharagwe yale? Eh? Mbona watu shere siku hizi jamani, mwafanya hivi masala nyinyi watu nyinyi, mbona mnakuwa kama hamna dini eh? Mbona mnakuwa kama hamna dini, hamna huruma? Yale mahindi mwapelekea Wakenya kule wakila, kampuni zote mwasaga nyinyi, mwapelekea kule mahindi masururu kwa msururu, halafu leo moja kutoa daa sita chukua pesa Japani sisi za kununua chakula. Sisi Tanzania hii, Tanzania yenye mito, Tanzania yenye maziwa, Tanzania ina maji tele, kweli si ni aibu hii? Hmm? Bora tumseme ukweli, kama mnataka kuchukua pesa mfanye masala yenu, kwa sababu ishakuwa ndio awamu sasa ya kutafuta sababu tu, maana sababu zile zesha huku tunachukua mkopo tufanye hiku, huku tunachukua mahindi sijui tutatoka tuchukua tuna chakula. Sasa inakuwa sasa sisi wakuchukua mikopo ya pesa kununua chakula Tanzania hii kweli? Na ile hali tuona kwa macho yetu wazi pale, boda zote zimejaa malori yetu yakipeleka vyakula Kenya. Jamani, mbona mmefikia hapa viongozi nyinyi eh? Mbona mwajitoa fahamu eh? Hata wewe Waziri Bashe haujihisi mkashauriana na hao wengine mawaziri sijui mbona mnafanya hivi jamani? Mko mtakuwa na imani nyinyi hapa duniani, mbona mwachezeka shere namna hivi, mnakuwa vipi eh? Mbona mnatufanya sisi wananchi wenu kama hatuna akili kabisa eh? Hamuoni haya hata mkatuandikia kwenye ukurasa mkubwa kabisa, Tanzania twenda Japani twenda kuchukua pesa tununue chakula. Sisi Watanzania mwatuvua nguo, sisi mwatuvua nguo hadharani hivi. Mmefikia hatua namna hivyo, Waziri Bashe eh? Hapa mnatugeukia, mnatubadilikia wananchi, mnatuona sisi wapumbavu mazuzu, hatuna akili kabisa. Jamani, waje ni kujitoa fahamu nyie.